Benki ya Kilimo imekuwa na tabia ya ubaguzi, inatoa mikopo kwa wale wanawake ambao wana uwezo au wake za vigogo, lakini wale wanawake ambao wana uwezo mdogo na wamejiunga kwenye vikundi wamekuwa wakipewa masharti magumu. Je, serikali inatoa kauli gani hususan kwa wanawake wa Ulanga, Kilimanjaro? Juzi nilikuwa Mbeya kule, hamna hata mmoja aliyepata mkopo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya tuhuma hiyo nzito, tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Mlinga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza sio kweli kama serikali kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunatoa mikopo kwa kibaguzi. Hii ni benki kama nilivyosema, ni benki ya maendeleo, ni benki ya kimkakati na tumeianzisha maalum kwa ajili ya kuendeleza sekta ya kilimo hapa nchini. Kwa hiyo hizi ni pesa za umma. Kama pesa za umma lazima zina taratibu zake na zina masharti. Labda hawa naona wanapata, manake ni wanawake waliotimiza vigezo vinavyohitajika na benki ili waweze kupata mikopo. Kwa hiyo niendelee kumshauri kama nilivyosema kwenye jibu letu la msingi, tumewaelekeza wanawake hawa hususan wale wa vijijini wajiunge kwenye vikundi, vile vikundi vyao ndio vitatumika kama dhamana na benki hii itaendelea kutoa mikopo. Na hivi ninavyokuambia, pamoja na maelekezo ya serikali tuliyowaambia kwamba mikopo wanaotoa 20% watoe kwa kina mama, lakini benki hii imeweza kutoa mpaka leo tunavyozungumzia zaidi ya 33% ya mikopo yote waliotoa imeenda kwa kina mama.